Jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai libarikiwe. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu kupitia Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Jina langu ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema acha Yesu akuhamasishe. Neno letu la msingi linatoka katika Yohana sura ya 13 mstari wa 35, nalo linasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kila mara ninaposoma kuhusu Yesu katika neno, ninavuviwa na kuchochewa na hamasika. Sioni mfano mkubwa, hakuna kielelezo kikubwa. Natiwa hamasa kwa mawazo yake, matendo yake, shauku yake, upendo wake, ubora wake. Maneno yake yalitoka yakiwa na nguvu. Watu walimsikia na kubadilishwa maisha yao kabisa. Mapepo yalisikia sauti yake na yakatetemeka na kukimbia kwa woga. Mazingira na hali ziliitikia maneno yake. Aliwezaje kuwa mwenye nguvu kiasi hicho na bado akawa amejaa upendo, msamaha na neema? Yesu ananihamasisha na kunichochea sana kiasi kwamba kile ninachotaka ni kuwa kama yeye. Lakini alimtuma Roho Mtakatifu kutusaidia sisi kutenda kama yeye, kufikiri kama yeye, kuwa wenye nguvu, wenye kupenda na wenye huruma kama yeye. Unapokuwa umejazwa kwa Roho Mtakatifu unakuwa umejazwa Yesu. Huyo ndiye Roho aliyemfanya kuwa kila kitu alichokuwa hapa duniani. Leo katika upendo wake alitupa sisi Roho yule yule kwa ukamilifu bila kipimo. Haleluya! Ndio maana alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Angalia Yohana sura 20 mstari wa 21. Kwa hiyo tunakwenda na upendo ule ule, nguvu ile ile, shauku na ari ile ile, msamaha ule ule, neema ile ile. Haleluya! Usiruhusu chochote kikufanye uwe na uchungu au kutiwa hasira dhidi ya mtu mwingine yeyote. Mruhusu Yesu akuhamasishe. Tembea katika upendo na kuwatia shauku na ari wengine kupenda pia. Kuwa kama Yesu. Alipotembea hapa duniani alikuwa Mungu aliyefanya makao yake katika mwili wa kibinadamu, amejaa neema, utukufu na kweli. Na Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Hiyo ina maana unaweza kufikiri, kutembea, kuzungumza na kutenda kama yeye. Maombi. Mpendwa Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa hamasa yangu na ukamilifu wa upendo wangu wa utu wangu wa ndani. Umejaa neema, utukufu na kweli. Ni mwenye nguvu na bado umejaa upendo, msamaha na neema. Na kushukuru kwa kumtuma Roho Mtakatifu kunifanya mimi kuwa mfano halisi wa tabia yako na utu wako. Neema yako, hekima yako, upendo na haki yako vinadhihirishwa ndani yangu na kupitia mimi leo na wakati wote. Amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Neno linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Na pia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Na pia Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 neno linasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Na pia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 neno linasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, Basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.